نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tutakumbushana wajibu wa kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ijabatu da'watihi, na kuitikia mwito wake. Wujubu ta'ati nabii sallallahu alayhi wasallam, wajibu wa kila Muislamu kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ijabatu da'watihi, na kuitikia mwito wake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kuitikia mwito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ittiba'u shar'i, ni kufuata sheria yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pindi Mtume sallallahu alayhi wasallam anapoamrisha amrisho, wewe unaliitikia amrisho lile na unalitekeleza. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam indama yanha ani shay, Mtume sallallahu alayhi wasallam akikataza jambo lolote, unaitikia mwito ule wa kukanyika na lile jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza. Allah subhanahu wa ta'ala ametwambia ndani ya Qur'ani tuitikie mwito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na tumtii. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, idha da'akum lima yuhyikum, pindi wanapowaiteni kwa yale mambo ambayo kwamba yuhyikum, ay yuslihukum, kwa yale mambo ambayo yanawasuluhisheni nyinyi, yanawatengeneza nyinyi, yanawaweka sawa nyinyi, basi muitikieni Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, yale ambayo ameamrisha, yale mambo ambayo amewaiteni kwa mambo hayo, mambo ambayo yanawasuluhisha nyinyi dunia yenu na akhira yenu, ni juu yenu mumuitikie Allah subhanahu wa ta'ala na mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillah, hatukutuma mtume yoyote isipokuwa liyuta'a biidhnillah, atiiwe kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna nabii wala mtume ambaye ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni wajibu ala ummati, ni wajibu ala atba'i kumtii mtume huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale mitume ambao wametangulia. Qala Ibn Kathir, asema Ibn Kathir Allah mrahamu, furidat ta'atuhu, Ni faradhi kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam ala man ursilahu ilayhim, ala man arsalahu ilayhim, kwa yule ambaye ametumilizwa kwao. Bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa kwetu, fayajibu alaina ta'atuhu, ni wajibu kwetu sisi kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika ijabatu da'wati, vile vile kuitikia mwito wake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anapotuita. Hata ukisoma aya hii ya ayuha alladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasul, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam akapita kwa sahaba alikuwa yuwaswali. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita yule sahaba, akaendelea na swala yake mpaka akamaliza. Alipomaliza sala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, si nimekuita, mbona hujaja? Yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, nimekamilisha sala yangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule sahaba, haujasikia Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi wa lirrasul idha da'akum lima yuhyikum. Kwa hiyo Muislamu ni wajibu juu yake, wala si khiari juu yake kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kadhalika ijabatu da'wati, bali katika matunda ya kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dukhulul janna, ni kuingia peponi. Na katika hatari kubwa ya kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni dukhulan nar, ni kuingia motoni. Hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea asema, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa mwenye kukataa. Qalu ya Rasulallah, masahaba akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, waman yaba ya Rasulallah, nani atakayekataa kuingia peponi? Kullu minna yarju dukhula aljanna, sote tunataka kuingia peponi. Ni nani atakayeambiwa ingia peponi kisha aseme mimi sitaki? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayemtii mimi Mtume sallallahu alayhi wasallam dakhala aljanna, ataingia peponi. Wa man asani, na mwenye kuniasi mimi, faqad aba, huyu amekataa kuingia peponi. Idhan, si jambo jepesi wala si jambo dogo la wewe kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam fi kulli saghirin wa kabir, katika kidogo na kikubwa, maadamu ni sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayajibu alayka ta'atuhu, ni wajibu juu yako wewe kutii amri hiyo ambayo imekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuonyesha umuhimu wa kuitikia mwito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kadhalika kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo ameipokea Imam al-Bukhari, hadithi ya Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah aelezea asema, jaat malaikatun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, siku moja malaika wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa huwa naim, hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amelala. Malaika wale wakamtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikaja katika riwaya Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaelezea malaika kama hao, asema faidha ana birijal, pindi nashtukizia nimejiwa na watu, alaihim thiyabun bid, wako na nguo nyeupe. Usingizini nashtukizia nimejiliwa na watu wako na nguo nyeupe. Kati ya malaika hao waliokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa yeye amelala, akiwemo Jibril na Mikail. Jibril akakaa kwenye kichwa cha Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mikail akakaa kwenye miguu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ba'dhum li ba'd, wale malaika wakaulizana wakaambiana, innahu naim, huyu amelala. Qala ba'dhum, baadhi ya malaika wakasema, innal aina naima, kweli macho yake yamelala, walqalbu yaqdhan, lakini moyo uko macho, huyu wafahamu. Wale malaika walipohudhuria kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye amelala, wakaambizana huyu amelala. Wengine malaika akasema hapana, macho kweli amelala, lakini moyo haujalala, yafahamu huyu, yaelewa. Na hii ni katika ile muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuswali sala ya usiku kwa muda mrefu tu, akataka kulala Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aisha akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, atanamu qabla an tutir, walala kabla kuswali witr? Mtume akamwambia Aisha, ya Aisha, inna ainaya tanaman, macho yangu mawili yanalala, walakin qalbi la yanam, lakini moyo wangu haulali. Kwa hiyo usijali. Kwa hiyo malaika hawa wakaambizana kwamba huyu amelala, wengine wakasema hapana, macho amelala lakini moyo uko unafahamu na uko haujalala. Faqalu, malaika wale wakaambiana, inna lisahibikum hadha, hakika mwenzenu huyu, hakika mtume huyu, mathala, yuko na mfano, fadribu lahu, hemu mpigieni mfano huu, hemu toeni picha ya kuhusu huyu nabii, kuhusu huyu mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqalu, malaika wakasema, mathaluhu, mfano wa nabii huyu, mfano wa mtume huyu Muhammad, kamathali rajul, ni mfano wa mtu bana daran, amejenga nyumba. Mtume amelala huko usingizini, malaika wanahojiana, wanaambizana maneno haya, lakini mtume kwamba amelala ni macho, lakini moyo unafahamu, unaelewa ni kitu gani kinachoendelea. Fa malaika wale wakaambizana wakasema, mfano wa huyu mtume Muhammad ni mfano wa mtu ambaye bana daran, amejenga nyumba ikakamilika. Baada ya kuijenga nyumba kama ile, wajaala fiha ma'dubatan, kisha akaweka chakula kizuri. Siku ya ufunguzi wa nyumba ile, uwalishi wa nyumba ile, akaweka chakula kizuri. Ikaja katika riwaya nyingine maida, meza kubwa, chakula vizuri vizuri. Kisha wabaatha da'iyan, kisha akaita mjumbe wa kuita watu. Mfano wa mtume huyu ni mfano wa mtu ambaye amejenga nyumba ikakamilika. Baada ya kukamilika nyumba kama ile, akaandaa chakula kizuri. Baada ya kukiandaa chakula kile, akatuma mtu, waiteni watu waje wale. Wabaatha da'iya, kisha akatuma mjumbe. Faman ajaba da'iya, atakayemuitikia huyo mjumbe aliyotumwa kwamba kuna chakula kule, twendeni tukale, mnaalikwa kule. Faman ajaba da'iya, atakayeitikia mwito, dakhala dar, atakuja ingie kwenye ile nyumba, wa akala min almaduba, kisha atakula kile chakula. Yani kwa lugha ya kisasa ni mfano wewe una harusi yako, waozesha binti yako, ukaandaa siku, ukaandaa na vyenyu mahala fulani, time ni kadhaa, kisha ukatuma mjumbe wa kualika watu. Mjumbe wa kileo ni zile kadi za harusi unazozitoa zile, kwamba kadi hii mpelekee bwana fulani, kadi hii mpelekee bwana fulani, kadi hii peleka mtu fulani, unawaita wale watu kuwapelekea zile kadi. Mfano ni huo. Sasa malaika wanasema mfano huu Mtume Muhammad ni mfano wa mtu ambaye amejenga nyumba ikakamilika, akaandaa chakula kizuri, kisha akatuma mtu kwenda kualika watu waje wale. Faman ajaba da'iya, atakayeitikia mwito wa huo mjumbe, akija dakhala dar, ataingia kwenye ile nyumba, kisha atakula kile chakula. Mfano wa kileo, ulompa ile kadi akaipokea, siku ya harusi ikifika atakuja, ataonyesha kadi yake, aingie ale. Waman lam yujibi da'iya, na yule ambaye hakuitikia ule mwito, akaja akaambia jamani, kuna chakula kule tunaitwa, akasema mimi siendi, mimi sitaki. Waman lam yujibi da'iya, na yule ambaye hakuitikia mwito kama ule, lam yadkhulu dar, hawezi kuingia kwenye ile nyumba, wala yakul min almaduba, wala hawezi kula kile chakula, maana hakuitwa. Mfano wa kileo ni mfano ule ambao amempelekea kadi, shika kadi hii, tunaalikwa kwenye holi fulani. Akasema mimi sitaki kadi, mimi si. Hakuchukua ile kadi. Siku ikifika akija, hataingia mtu huyo wala hatakula. Huu ni mfano anapigiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema yule ambaye ataitikia mwito, basi akija ataingizwa kwenye ile nyumba na atakula, na yule ambaye kwamba Hakuitikia ule mwito hawezi kuja, na hata akija hawezi kula. Qalu, malaika wakaambiana wakasema, awiluha lahu, mfasirieni huyu, huu mfano unamaanisha nini? Kwamba mtu amejenga nyumba, akaandaa chakula kizuri, akatuma mjumbe wa kuita watu waje wale. Yule mjumbe akimwambia mtu akaitikia, akija ataingia kwenye nyumba atakula, na yule ambaye hakuitikia hatakula. Malaika wakaambizana katika hadhara ile, awiluha lahu, mfasirieni huyu, la'allahu yafqahuha, ili aelewe huu mfano aliopigiwa huu Mtume Muhammad. Faqala ba'dhum, malaika wakaambizana tena, innahu naim, lakini amelala huyu. Qala ba'dhum, wengine wakaliwa wakisema hapana, innal aina naima, kweli macho yake amelala, walakin walqalbu yaqwan, lakini moyo waelewa, uko macho. Kwa hiyo mfasirieni afahamu huyu, huu mfano unamaanisha nini? Qalu, malaika wanaendelea kujibizana kwenye ndoto hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalu, malaika wale wakasema, addar, ile nyumba ambayo imejengwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au mfano ile nyumba ya yule bwana aliojenga, aljanna. Hiyo nyumba ambayo imejengwa ni aljanna, ni pepo. Wadai, na yule aliyotumwa kwenda kuita watu, yule mjumbe yule aliyotuma akaite watu kwamba njoni sasa, Muhammad ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ile nyumba iliyojengwa na yule bwana ni mfano wa pepo, na yule bwana aliyotumwa baada ya chakula kuandaliwa akaite watu kwamba njoni, chakula iko tayari huku, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kile chakula ni zile neema za peponi. Kwa hiyo ni pepo Allah ameiandaa, akaweka vyakula vizuri ndani, akaweka kila neema, kisha akawatumia watu mjumbe ili awaite watu waingie kwenye hiyo pepo. Wakiingia watakula. Faddaru aljanna waddai Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Faman ataa Muhammada, atakayemtii Muhammad, Mtume Muhammad ambaye ndio mjumbe, amekuja na kadi, shika kadi hii, kuna kwenye holi kule kuna mazuri kule. Basi man ajaba Muhammada, mwenye kumuitikia Muhammad, bi maana akaitikia ule mwito, akapokea ile kadi ile, basi huyo ataitikia, atakuja kwenye ile nyumba, ataingia na atakula. Fakad ataa Allah, huyo ashamtii Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam, bimaana amefaulu. Mwenye kuitikia ule mjumbe mwito wake ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawalingania watu, anawaita watu waingie peponi, ukaitikia ule mwito, ikawa unafuata maamrisho yake, unajiepusha na makatazo yake, utaenda kuingia peponi na ustareheke na ule zile neema za peponi. Waman asa Muhammada, na atakayemuasi Mtume Muhammad, umeletewa kadi ukasema hapana, mimi sitaki. Ukaletewa ujumbe wa dini ukasema mimi sitaki. Ukaletewa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukasema mimi hiyo siwezi. Kwa lugha za kileo tunapozungumza maneno kama hayo, atakayekataa mwito wa Mtume Muhammad fakad asa Allah, huyo amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukimwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo nyumba ambayo ni pepo huwezi kuingia, na hiko chakula ambacho kama ni cha peponi hauwezi kukila. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu katika iman, tunaelezea uwajibu wa kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuitikia mwito wake anapokuita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuitikia mwito wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, saa hizi yeye ashafariki, lakini mwito wake bado upo. Mwito wake ni hii sheria ambayo tuko nayo, hizi ahadithi na hii Qur'ani ndio mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake.
Wanatuita sisi tuingie katika zile neema, katika ule mwito ambao ukiufuata utaenda kufaulu kwa kuingia kwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika wale wakampigia Mtume sallallahu alayhi wasallam mfano wa mtu ambaye amejenga nyumba, baada ya kuimaliza akaandaa chakula kizuri, kisha akatuma mjumbe aende akaite watu waje wale. Narudia tena mfano wa kileo ni kama uko na ndoa yako, uko na shughuli yako, ukatoa kadi zitumane zipewe watu hizo kadi, ukaletewa kadi ya mwaliko ukaikataa, ukasema hapana, mimi siji. Na mwingine akaipokea ile kadi ya mwaliko. Ikifika siku ya shughuli, akija ataonyesha kadi yake aingie. Wewe ambao hukuipokea ile kadi, hata ukija huwezi funguliwa mlango, na hapo hakuna makosa. Yaani mfano saa hizi mtu afe aende kwa Allah subhanahu wa ta'ala, abishe mlango wa pepo, akataliwa kufunguliwa, aseme kwamba mimi nimedhulumiwa, ataambiwa hujadhulumiwa kwa sababu pepo imewekwa, neema zipo, mtu wa kuwaita watu waingie peponi ashakuja, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na je, ameita watu kweli? Mtume ameita watu, amefundisha dini, zuri ni hili, baya ni hili, amrisho ni hili, katazo ni hili, ni hiari yako sasa. Kadi hii bwana, shika bwana, ima uitukue au ukatae. Sasa ukikataa, ukija siku ya shughuli, mimi nikajifanya sikufahamu, sikuelewi wala sikujui, huwezi ukalaumu ukasema ah, bwana hawa wachoyo bwana, sisi tumekuja mpaka mlangoni tumebisha, hawataki tule. Utabisha vipi na kadi umeikataa wewe, umeletewa mpaka mlangoni kabisa? Ndugu yangu, hii hapa kadi ya mwaliko, ndio siku ya shughuli, mimi sitaki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja duniani akaifundisha dini, akafundisha kila kitu, kimemalizika, kila kitu kiko mahala pake. Hata masahaba walikuwa wakisema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka duniani, wama ta'irun, na hakuna ndege yukallibu janahaihi, anakunjua mabawa yake mbinguni, isipokuwa Mtume ashatufundisha mambo kama haya. Sasa ukienda ukiangukia kwenye shimo la moto, hilo ni wewe mwenyewe. Huwezi ukamlaumu Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amekudhulumu, wala huwezi ukamlaumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hajakufikishia. Malaika wale wakasema ile nyumba ni pepo, yule mjumbe ambaye anaita watu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumuitikia Mtume ahlan wa sahla, mwenye kukataa shauri yake. Ni ile kadi ukienda shika bwana, mimi sitaki, tosha. Humlazimishi mtu tukua tukua. Mtume alipokuja na dini ilikuwa halazimishi mtu kama piga shahada. Unaambiwa Uislamu ni huu, Allah ataka hivi, Mungu ni mmoja, kuna sala, kuna zaka, fuata njia hii. Mimi sitaki, haka huko huko. Mwisho wa hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi Jabir bin Abdullah anamaliza anasema, Muhammadun farqun baina nnas au farraqa baina nnas. Mtume Muhammad yeye ndiye hutenganisha watu, yeye ndiye hutofautisha watu. Watu wa Makka kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaja, wote walikuwa washirikina, wanamshirikisha Allah, wako kwenye mila moja, dini moja ya ushirikina. Wengi wao wanaabudu masanamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na watu wako kwenye jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la shirki, akaja na dini ya tauhid, akatenganisha Waislamu, akawaacha wale makafiri. Kani groups mbili hizi. Kwa hiyo Muhammad Mtume sallallahu alaihi wasallam na sheria yake inatofautisha haki na batil. Haki iko huku, batil iko huku. Watu wa haki ni hawa, watu wa batil ni hawa. Ukifuata Uislamu sahihi, wewe utakuwa kwenye haki, ukaacha Uislamu unakuwa kwenye batil. Sheria yetu ya Uislamu yufarriqu baina sunna wal bid'a, inabainisha, inatofautisha, inatenganisha sunna na bid'a. Watu wa sunna wako huku, watu wa bid'a wako huku. Muhammadun farraqa baina nnas au faraqun baina nnas. Mtume sallallahu alaihi wasallam hutofautisha watu, ahlul janna wa ahlun nar. Yeye ashakuja amefikisha ujumbe, ashaleta zile barua, zile kadi, kila mmoja imemfikia. Hakuna mtu saizi atasema mimi sijasikia habari za Uislamu. Hakuna, ile kadi ishakufikia, ni wewe uipokee. Ikifika siku ya Kiyama uingie kwenye nyumba ambayo ni janna, uneemeke kwenye zile neema za peponi.
Lakini kadi itakufikia ukaikataa, hiyo ni shauri yako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yatenganisha, tofautisha baina ya watu wa peponi na watu wa motoni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, usije ukabaki wewe unaendekeza kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukaa mbali na maamrisho yake, kutoitikia mwito wake, ikawa hiyo ni hali yako mpaka ukaondoka ulimwenguni. Huwezi kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kuingia kwenye ile pepo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi. Na mfano kwamba watu watakuja wajaribu wagonge, waambiwe hapana, nyinyi hampo huku, mimi si mwenzenu. Ni ile hadithi nyingine ile katika Al-Haul, kwenye birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama watakuja watu nao wadai kwamba zile kadi zimewafikia. Wakija watakakunywa kwenye maji yale, maana Mtume atakuwa pale, atawaambia malaika, ummati ummati, hawa ni umma wangu hawa. Maana kila nabii ana birika lake, na birika la Mtume ndio kubwa zaidi. Sasa ummatu Muhammad watakuwa wanakuja kunywa kwenye ile birika la Mtume sallallahu alaihi wasallam, maji meupe, maji matamu zaidi ya asali, meupe kushinda maziwa, makopo yake ya kuchotea maji kaadadi nujumi sama, mengi kabisa, hakuna kusukumana. Sasa watakuja watu ambao kwamba zile kadi hawakuwa nazo, au walikuwa nao wameipoteza, hakuichunga. Wakija watajaribu kunywa kwenye birika lile, Mtume atasema hawa ni umma wangu. Malaika akamwambia hapana, hawa si umma wako hawa. Innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui baada ya wewe kuondoka wamezusha nini hawa. Hawa ni watu wa bid'a. Mtume akiambia maneno kama haya, ataambia wale watu suhkan suhkan, kaeni mbali, kaeni mbali, msije hapo, msije hapo. Ndio siku hiyo umeenda kwenye shuhuda ya bwana fulani, kadi ankupatia umeipoteza, na pale kuna askari, uingie paka uonyeshe kadi. Sasa ukija wewe, mimi nipo kadi, lakini kadi yangu impotea, utaambiwa huwezi kuingia hapo, wewe una kadi bwana. Sasa wale watu wakija kwamba ona sisi tumo humo humo, mtaambia hapana, nyinyi si wenzangu bwana, suhkan suhkan, kaeni mbali. Hivyo basi ni wajibu kwa kila Muislamu kwenye maisha yake kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dogo na katika kubwa. Maana sheria Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna dogo wala hakuna kubwa, zote ni sheria, yote ni mambo ya thawabu. Ukidharau hata kama ni kidogo, basi hicho ulichokidharau inakuwa ni sababu ya wewe kuto kwenda kuingia kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Mubarak asema, Allah mrahamu, idha jaaka alhadith, siku yoyote ukiletewa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile kadi nkujia, ujumbe nkufikia, ambao ujumbe ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajibu wako ni nini? Fakhdha lahu, nyenyekea ile amri, ipokee ile amri, usiikatae ile amri, usiirudishe ile amri. Lakini leo Waislamu wa kileo wadai Uislamu, lakini kumwambia Mtume jambo hili akakataa, achana na Mtume bwana, kwani kuna mtume hapa? Achana mambo hayo bwana. Ah, mambo gani? Na ndio dini ya sheria hii. Hili jambo Mtume amekataa, achana nao bwana, wewe hamweki kando bwana. Ah, alafu huyu atakaingia peponi, utaingia vipi peponi sasa wewe? Filhali ujumbe wa Mtume umekuja, kadi ni hii, itikia mwito, pokea amri hiyo. Ukasema hapana, mimi sitaki bwana, mambo ya Mtume weka kando bwana, dini dini nini, weka kando bwana, mambo ya dini haya. Hizi ndio lugha zetu kwenye familia zetu, kwenye mambo yetu. Dini inakumbukwa wakati watu wakizongwazongwa. Sasa hakuna njia, hakuna budi, sasa ndio sasa tunarudi sasa kwa mwalimu, ustadhi, hapa kuna kuwaje hapa? Washajaribu hapa, amegonga mwamba, hakuendeki mbele. Sasa wanakumbuka, oh, kumbe kuna maustadhi hapa, kumbe kuna Allah, kumbe kuna mtume. Ndio sasa wanarudi sasa, ambayo ni too late. Maana Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam wataka uwarudie wakati mfika na tatizo, sio ujaribu vitu vingine ndio vikishindikana ndio sasa unakuwa je, naye anaweza au hawezi. Chembelezo wale watu walikuwa wana matatizo mbalimbali, mashetani mashetani hawa, mtu anaenda kwa waganga, anaenda kwa mapasta, anazunguka huku yanshindikana. Oh, sasa kuna ruqya, kumbe kuna walimu anasomea somea, hawa kajaribuni, kajaribuni. Huu tumejaribu sana, waganga wote tumeenda, hajapona huyu. Huu ugonjwa hauponi, hospitali yote tumeenda, huyu hajapona. Lakini kama kuna ustadi anasomea somea, nendeni mkajaribu.
Sasa kama imani yako ni ndio mkajaribu, Allah hafanyi nini? Hajaribiwi. Sheria haifanyi nini? Haijaribiwi. Ukigonga unaona zile dhikri hazifanyi kazi, zile dua hazifanyi kazi. Si kwamba hazifanyi kazi, wewe ndio hustahiki kufanyiwa kazi. Maana mwenye ushajaribu huko yanshindikana, ndio sasa unamjaribu Allah, je, naye anaweza huyu? Hivyo basi ni wajibu kwetu sisi kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo ametuamrisha na ametukataza, na mito ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuita kwenye sheria yake ni mambo mengi sana. Wewe ni wajibu juu yako kutekeleza yale maamrisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.